Yes, hatimaye leo Young Africans wameshuhudia Young Africans ile ambayo walikuwa wanataka kuiona chini ya kocha Sead Ramovic. Walau siku ya leo tumeona mchezo mzuri, tumeona namna ambavyo timu inatoka nyuma inafika kati na kwenda kushambulia, lakini pia tumeona namna ambavyo wachezaji sasa wameanza kuingiza kitu kipya mwilini, kwa maana ile ya fighting spirit ambayo ilikuwa inahitajika sana kwenye kikosi na ilikuwa ni muhimu, kwa sababu kama unapocheza na timu yoyote ile ambayo inazuia zaidi kuliko kushambulia, ni lazima uwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kufungua space, lakini wanaweza kufungua mpinzani kwa kila namna yoyote ile, ili kuweza kupenyezesha mipira kupita kushoto, kupita katikati, lakini pia kupita kulia upande wa uwanja, kwa maana ya flanks zote mbili zifanye kazi, lakini pia wana viungo ambao ni wabunifu katika eneo la katikati, ambao ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja, anaweza kumpunguza mchezaji mmoja, wawili, watatu, lakini pia ana uwezo wa kupiga penetration passes. Leo tumeshuhudia performance bora kutoka Kennedy Musonda, ambapo leo ameongoza mashambulizi ya kikosi cha Young Africans, kwa maana Prince Mpumelelo Dube leo amesubiria kwenye mbao ndefu. Jean Othos Baleke pia amesubiria, amepewa jukumu la kuongoza mashambulizi Kennedy Musonda ambaye aliipeleka Zambia na katika machuano ya AFCON. Ni ishara nzuri sana kwa kocha Sead Ramovic, na huenda kwa ni mwanzo mpya wa kuanza kutafuta first 11 ambayo inaeleweka sasa chini ya Sead Ramovic kwenye kikosi chake. Namna ambavyo wachezaji wa Young Africans siku ya leo wamecheza, namna ambavyo wanariski, namna ambavyo zinapigwa penetration passes ambazo zinakwenda kuvunja mstari wa ulinzi hasa kwenye kiungo chini ya Namungo kwenda kuwafikia walinzi wale wa mwisho kule nyuma, ni ishara kwamba ilikuwa inahitajika watu kama wale waweze kutengeneza squad ambayo inakuwa ina hatari, kwa maana kama unapokutana na timu ina uwezo wa kufunga nafasi za katikati ya uwanja, unafanya nini? Kama timu, kama ukubwa ulivyo nao, lazima ufungue space za pembeni, kushoto, kulia, ili mawings wafanye kazi ama viungo washambuliaji wafanye kazi. Unapokota timu ambayo inafunga flanks zote, kwa maana mafurubeki na mawinga hawezi kupanda juu, basi lazima upite katikati, kwa maana lazima uwe na hao viungo ambao ni wakatili na wana uwezo wa kuriski kupiga pasi ambazo ni penetration passes zinazovunja kati ya mstari wa ulinzi ule wa nyuma, kwa maana back four ya timu pinzani na ule mstari wa kiungo, kwa maana wale wanaowalinda mabeki wao. Ndicho ambacho leo kimeinufaisha Young Africans. Kama unaweza kufanya hivyo ukiwa na viungo kama hao, na Young Africans sio kwamba kwenye viungo kama hao hawapo, wapo kina Profesa wa Boli, Pacome Zouzoua, Chama Clatous, Stephen Aziz, wana uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Kwa hiyo basi tuwape maua yao kwa siku ya leo, tuwape pongezi kubwa. Tumeona namna ambavyo sasa wamereact kutokana na matokeo mabaya ambayo wameyapata siku za katika mechi tatu mfululizo zilizopita. Zile ni kama zimekwenda kutoa dawa kwa Young Africans, zimekwenda kuwaamsha wachezaji kwamba nyinyi bado mpo usingizini, amka. Kama mtaendelea kufanya hivi, basi mtajikuta mpo kwenye mazingira magumu, kwa sababu ligi bado ni ndefu, ligi ni marathon. Unahitaji watu ambao wanaweza kukupa matokeo katika viwanja vyote, kiwe ni kibaya kiwe ni kizuri. Na kama timu inapokuwa imeshindwa sasa kupiga pasi, kwa maana kupiga pasi nyingi, je, wachezaji wanaweza wakapiga mipira ambayo ni through ball, lakini pia wanaweza wakapiga mipira ambayo ni mirefu inayotoka nyuma kwenda kumfikia mchezaji hasa yule ambaye yuko kwenye eneo la ushambuliaji, na inafika kweli, na anayefika kule ana effect gani au madhara gani kwa mpinzani, ana uwezo wa kutunza ile mali mpaka wakafika. Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao unaweza ukampigia mpira mrefu akituliza, sawa, ana uwezo wa kuhold timu ikafika, lakini hana madhara yale ya kuweza kumpunguza mtu mmoja kwa kasi na kuliface lango la timu pinzani, na ndicho ambacho kinampa wakati mgumu, na ndicho ambacho kilikuwa kinaifanya Young Africans inashindwa kuscore kwa sababu ya mchezaji ambaye anacheza pale mwishoni. Unahitaji mchezaji ambaye ukimpigia pass, pinpoint passes inapofika ni lazima areceive mali, kama ana uwezo wa kumpunguza beki wa kwanza, analitafuta lango liko wapi, aidha afunge ama tengeneze assist kwa mtu ambaye yuko kwenye nafasi nzuri. Tulikuwa tuone hivyo vitu kwa Prince Dube, lakini sasa leo hii tunaiona Yanga ambayo imekuja kivingine tofauti, Yanga ambayo Sead Ramovic ameamua ku approach kwa namna nyingine, lakini pia hii ni Yanga ambayo kama itabadilika kwa staili hii tunaweza tukaona matokeo chanya kwenye mchezo dhidi ya MC Alger ambao watacheza ugenini Algeria Disemba, kwa sababu ni mchezo ambao pia Young Africans wanahitaji kupata matokeo aidha ya sare ama kushinda, kwa sababu tayari wao wameanza vibaya kwenye michuano ya kimataifa wakipoteza mchezo wao wa kwanza kwa bao 2-0 tena uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wanahitaji kuchanga karata zao vyema zaidi, lakini pia wanahitaji kupunguza gap lile la ligi kuu NBC ambapo tayari mnyama Simba Sports Club yupo juu zaidi ya Young Africans, kwa maana wanalo wakicheza michezo yote wakilingana, Young Africans anakuwa yuko nyuma ya alama moja. Sasa wataweza vipi kufix hiyo alama? Wanahitaji kushinda mechi zao zote ambazo zipo, huku wakiomba mabaya kwa Simba Sports Club kupoteza. Kwa hiyo confidence kwa Young Africans ni muhimu, lakini pia Namna ambavyo mwalimu atakuwa anachagua kikosi chake ndicho ambacho kitakwenda kumbeba. Yanga ya Miguel Gamondi ilikuwa haina first 11, kwa hiyo anahitaji kuchagua first 11 ambayo leo, kesho na kesho kutwa, popote atakapokuwa uwanja wowote ule, akichagua bwana, mimi nakwenda huyu nakwenda na huyu, wanapata matokeo pasipo kuangalia ni aina gani ya timu wanacheza nayo, wanatumia counter attack football au wanapossess zaidi alafu kisha wanafanya mashambulizi yenye maana. Unapokutana na timu ambayo inapiga counter attack football, hiyo timu yenyewe inakuruhusu wewe uchezee mpira, kazi yake yeye ni kuattack tu kwa kutumia counter attack, na ndicho ambacho makocha wengi huwa wakiwa ugenini wanapenda kutumia counter attack football, kwa sababu ni mchezo ambao timu pinza yule mwenyeji anakuwa anajiamini zaidi kwamba yeye anahitaji kupata matokeo na anakuwa na pressure kweli kweli ya kupata matokeo. Kwa hiyo yeye anaamini kwenye kupossess, asikupe muda wewe kupossess mgeni ili akushambulie. Kwa hiyo anapopoteza inakuwa ni rahisi kwa wewe mpinzani ambaye upo ugenini kutumia counter attack football na kuweza kumpa madhara na kumwadhibu kulingana na makosa ambayo umeyafanya. Lakini pia kwa timu yoyote ile, timu ambayo inapata matokeo ni timu ambayo inatumia makosa ya timu pinzani. Inapotokea mpinzani wako amefanya kosa once, unamwadhibu once, kwa maana kosa moja goli moja, ndicho ambacho kinabeba timu nyingi sana. Lakini kama utakuwa una mtu anafanya makosa la kwanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unashindwa kumwadhibu, mwisho wa siku atakuja kupata nafasi moja atakuadhibu. Kwa hiyo tumeshuhudia mchezo mzuri na tutaendelea kushuhudia michezo mizuri ambayo Young Africans wataendelea kucheza chini ya Sead Ramovic, chuma cha Mjerumani, wao wanaita German Machine. Mpira wa miguu, hasa mpira huu wa kisasa ambao unahitaji professional players, lakini pia unahitaji mfumo mzuri wa uendeshaji ili klabu iweze kupata matokeo mfululizo. Young Africans wamepoteza michezo mitatu mfululizo. Mchezo wao wa kwanza dhidi ya Azam Football Club walipoteza kwa sababu Azam walikuwa bora kiwanjani, Young Africans walikuwa pungufu. Lakini pia mchezo uliofuata dhidi ya Tabora United, pia Young Africans walikuwa na mapungufu makubwa kwenye kikosi chao, kwa maana walikuwa hawana wachezaji wao muhimu, hasa mabeki ambao Tabora United walionekana kuwa bora, mwisho wa siku wakapoteza mchezo. Lakini kwenye mchezo wa tatu ambao wa tatu mfululizo kupoteza dhidi ya Al Hilal, Young Africans walionekana kwamba wanatengeneza timu, lakini bado pamoja na kutengeneza timu hawakuiheshimu Al Hilal kwa sababu ya counter attack. Sasa hiyo ni michezo mitatu tu nimekusamalizia kama michezo ambayo ilikuwa inatoa taswira kwa Young Africans nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwenye michuano hii, lakini pia ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwa sababu ili kuepuka kuendelea kupoteza mfululizo michezo mpaka mitano. Young Africans dhidi ya Namungo Football Club ni mchezo mgumu ambao Young Africans walikuwa hawapaswi kupoteza kwa namna yoyote ile. Yaani hii ilikuwa ni must winning game kwa kocha Sead Ramovic kuweza kujiweka sawa kimazingira, lakini pia kuikaribisha timu kwenye ile learning track ya ushindi na spirit kuweza kuongezeka ili kwenda kuikabili MC Alger ya mchezo ambao unafuata dhidi ya Young Africans kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kama Young Africans wangepoteza kwenye mchezo dhidi ya Namungo Football Club, ni wazi kwamba sasa Young Africans walikuwa wanakwenda kupoteza mchezo wa nne mfululizo, na huenda ungekuwa mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger wangeweza kupoteza kwa sababu wanakwenda kucheza kule Algeria, wanakwenda kucheza na bingwa mtetezi wa Algeria. So sio kazi rahisi Young Africans kwenda kupoteza michezo mitano rahisi. Amefanya hivyo Man City, lakini uwezo ukaifananisha Man City na Yanga. Yote kwa yote yanatokea kwa sababu timu inacheza kulingana na vile ambavyo mwalimu ameiandaa. Mimi nimpongeze kocha Sead Ramovic kwa namna ambavyo aliapproach mchezo siku ya leo dhidi ya Namungo Football Club Luanga, na mwisho wa siku ameweza kuvuna alama tatu muhimu ambazo zinakuja kuongeza confidence, zinakuja kuongeza kitu kwenye timu yao. Na pia niwapongeze mashabiki wa Young Africans, wamekuwa mashabiki bora sana katika siku za hivi karibuni. Wameonyesha ukomavu kwa namna ambavyo wanaisupport timu yao pamoja na matokeo ama wakati mgumu ambao wanaopitia. Hivi ndivyo ambavyo watu wanapaswa kuwa, unatumia hisia, lakini pamoja na kwamba ni hisia, mpira una matokeo ya kikatili sana, lakini bado unapaswa kuiamini timu, bado unapaswa kuisupport timu. Hivyo basi mwalimu ambavyo aliapproach kikosi pamoja na ukosefu wa Djigui Diarra kwenye lango la Young Africans, lakini bado hii imetoa ishara kwamba Yanga sasa wamejua ni wapi wamekosea katika mechi tatu zilizopita na ni wapi wanapaswa kurekebisha haraka iwezekanavyo. Kwa mfano kama leo kama wangepoteza alama tatu zingine, wangezidi kujiweka kwenye mazingira magumu kwamba Simba Sports Club sasa alikuwa anazidi kupata nafasi na ahueni kule kileleni, kwamba sasa kama mpinzani wangu sasa nakwenda kumzidi alama 4 kama ambavyo ilikuwa wao, sasa wanakwenda kushusha pressure, kwa sababu unapokuwa upo kileleni, yule anayekufukuza chini akiwa na gap kubwa la point, angalau wewe unakuwa una ahueni, lakini anapokuwa anakufuatilia, yani anakunusa, inakuwa ni tough kweli, kwa maana unabidi uhakikishe kwamba wewe mechi zako zote inabidi ushinde ili usiweze kupunguza gap. Yote kwa yote, Sead Ramovic bado anaiandaa timu, bado anaandaa mazingira bora ya kuweza kuingiza aina ya uchezaji wake kwenye kikosi, lakini pia namna ya kuja kuongeza vitu vipya kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa maana ni mwalimu ambaye hata mwezi au wiki mbili hazijamalizika toka ikabidhiwa Yanga chini ya Miguel Gamondi. Kwa hiyo anapita kwenye mbinu zile zile ambazo alikuwa anatumia Gamondi, lakini kama utapita kwenye mbinu ambazo alikuwa anatumia mwalimu, na maana zile mbinu huenda wachezaji walishazichoka, kwa maana kwamba sasa ile fighting spirit huenda ndio ilikuwa imeshuka. Mwalimu ambacho anataka kukiongeza kwenye kikosi ni level of fitness, lakini pia anapaswa kuongeza kitu kikubwa sana kwenye football, kwa maana ya confidence kwa wachezaji. Wachezaji wanapitia pressure kubwa kwa sababu wanapita mitandaoni, wanasikia maneno, kejeli hapa na hapa. Kwa hiyo basi zile pia zinaweza kuwa zinachangia kiasi fulani kwa wachezaji wengine kupoteza confidence. Hivyo basi mwalimu anapaswa kuiandaa timu kisaikolojia kulingana na benchi lake la ufundi ili iweze kukaa kwenye mstari ambao umenyooka. Na hii ndiyo Yanga ile ambayo watu wengi walikuwa wakiitamani kuishuhudia kwenye michezo inayofuata, na huenda ikawa inaendelea kutoa kitu bora zaidi kuliko ya mechi tatu zilizopita kwa kupoteza. Mimi naamini bado kwamba mechi dhidi ya Al Hilal iliyopita Young Africans hawakupoteza kwa sababu hawakuwa na quality. Walionyesha quality nzuri, walimiliki mpira zaidi ya asilimia 65 na asilimia 35 zilienda kwa Al Hilal ya Ibenge. Ni kitu ambacho kinatokeaga mara nyingi. Timu ambayo imeposesi sana inapoteza mchezo, timu ambayo haijaposesi sana inaondoka na alama, kwa sababu wao wanacheza kwa target ya kupata matokeo tu. Wao wanakuachia piga mpira sana, lakini sisi tunachohitaji ni matokeo, na ndivyo ilivyo kwenye michuano ya kimataifa kwamba kule watu waangalie possession, kule watu waangalie umepiga pasi ngapi. Mwisho wa siku watu watakuhesabia una pointi ngapi, una alama ngapi. Yanga kwa sasa kwenye kimataifa wamesaliwa na alama michezo mitano ambayo jumla yake ni alama 15 iwapo watashindwa. Kwa hiyo wanahitaji kuchanga karata zao walau wapate alama 9 mpaka 10, wanaweza kuwa na uhakika wa kufuzu hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.